Watafiti walisema wiki hii wamefanya uchunguzi wa vinasaba kwa meno ya tembo 4320 kutokana na ukamataji wa pembe za ndovu 49, ikiwa ni jumla ya tani 111 kutoka mataifa 12 ya Africa kuanzia mwaka 2002 mpaka 2019. Matokeo yanaweza kusaidia kutambua makundi ya kihalifu yanayohusika na ulanguzi na kuwezesha kufungua mashitaka.
These transnational criminal organizations we're trying to get, they are the key, because once the ivory leaves their hands and gets out of Africa, it becomes so difficult to trace.
Haya makundi ya kihalifu tunayojaribu kuyakamata ndiyo kiini, kwa sababu pembe za ndovu zinapoondoka mikononi mwao na kutoka nje ya Africa inakuwa ni ngumu kufuatilia.
But if they've been operating for years, and this whole network of poaching and middlemen, poachers and middlemen below them are all feeding their tusks up to the same guy.
Lakini yamekuwa yakifanya kazi kwa miaka mingi, na mtandao wa majangili na wafanyabiashara wa kati mpaka chini wote wanafanikisha kwa mtu mmoja, na ukimkamata basi hakutakuwa na mtu wa kununua meno ya tembo, na hilo ndilo jambo muhimu la kazi hii.
If you take him out, then there's nobody to buy the tusks from the poachers. And so this is really the crux of this work.
Pembe zinazosafirishwa nje kwa shehena kubwa ya mpaka tani 10 zote zinasafirishwa kwa meli na kupelekwa kama mzigo halali kuvuka bahari zikiwa ndani ya makasha. Majaribio ya vinasaba yameoanisha pembe mbili kutoka kwa tembo mmoja ama zaidi. Mara nyingi zimeonekana kutoka kwa tembo ndugu wa karibu, ambapo zilipatikana katika makasha tofauti katika bandari hiyo hiyo. Wesa anasema kwamba kiwango kikubwa cha meno ya tembo sasa kinasafirishwa nje ya Uganda kupitia bandari ya Mombasa, ambapo bandari ya Kenya na Nigeria mara kadhaa hutumika.
Well, there are about 415,000
Kuna takriban tembo 415,000 barani Africa kwa sasa.
and we estimate that 50,000 elephants are being
Tunakadiria kwamba karibu tembo 50,000 wanauawa kila mwaka. Kwa hivyo kadri siku zinavyokwenda inakuwa vigumu kuwapata tembo.
So, of course, over time, it gets harder to find the elephants, so the
Kwa hiyo kiwango cha ujangili ama asilimia ya wanaouawa inapotea, lakini watapotea kabisa endapo hali hii itaendelea.
population being poached is going to diminish.
Utafiti uliopita ulifanywa na Wesa na wenzake umegundua meno ya tembo kutoka kwa tembo mmoja ambayo yalitengwa na kusafirishwa na walanguzi katika shehena tofauti kabla ya kukamatwa na wana usalama katika bandari za Africa na Asia. Utafiti mpya umepanua kiwango cha upimaji ili kugundua meno ya tembo ambayo walikuwa na uhusiano wa karibu, ikijumuisha wazazi, ndugu wa tembo mmoja na wale waliochangia wazazi.
We did genetic work to determine the origin of the ivory in the samples, in the shipments, and then we were able to connect ivory tusks between shipments from the same elephant as well as from close relatives that were coming out of the same port of export.
Tulifanya ulinganishi wa kijenetiki ili kufahamu asili ya meno katika vipimo katika shehena, na baadaye tulifanikiwa kulinganisha meno baina ya shehena kutoka kwa tembo mmoja, vile vile ndugu ambao walitoka katika bandari moja. Kwa hivyo tuligundua makundi ya ulanguzi, mara zote tunayoyaita TCOs, yalihusika na shehena kubwa na yana uhusiano.
And in doing that, we were able to show that individual transnational criminal organizations, I'll call them TCOs, were responsible for large numbers of shipments and highly connected to one another.
Mpaka 2016 meno ya tembo yalikuwa yakija kutoka kaskazini mwa Msumbiji kupitia Tanzania mpaka kusini mwa Kenya, amesema Wesa. 2016 kulikuwa na ongezeko kubwa la ujangili wa pembe za ndovu kutoka katika eneo kubwa mara mbili ya eneo la Uingereza linalojulikana kama Kavango Zambezi, eneo pana la uhifadhi ambalo linajumuisha kaskazini mwa Botswana, kaskazini mwa Namibia, kusini mwa Zambia na kusini mashariki mwa Angola, amesema Wesa.